Jina naitwa Philomena Toima, ni mratibu wa vikundi vya ECLAT. Huu mradi ni mradi waliotoa ECLAT kwa kikundi cha EWAS, na mradi huu ni wa vifaranga. Wametolewa wakiwa na siku moja, na kama kawaida na utaratibu wa ECLAT wanatoa vifaranga kwa wakina mama, na baada ya mwezi mmoja wakina mama watauza vifaranga kwa wateja na watapata faida. Kuna faida watagawana, lakini pia vifaranga wataongezeka. Hapa ECLAT imetoa vifaranga 308, lakini pia watakavyoenda kununua vifaranga wengine ni lazima hawa vifaranga waongezeke. Kwa hiyo ni kikundi kimojawapo cha mradi wa ECLAT, na kwa mwaka huu ECLAT imetoa miradi kwa vikundi vinne vya vifaranga. Yaani ili banda ni mradi endelevu kwa kikundi cha wanawake, lakini kwa vile tunawa empower, tunawawezesha wanawake, kila mwanamke hapa anatakiwa awe na banda lake la kuku. Kwa hiyo siku wakiuza, wale wanawake watajipangia idadi gani ya vifaranga wao watanunua kwa bei ndogo, lakini wateja wa nje kifaranga kimoja kitakuwa kinauzwa kwa 8,000, lakini wao labda kwa 3,000 kwa faida yao. Kwa hiyo ECLAT inavyofanya kama sisi kitengo ni kufuatilia kama wale wakina mama wanaendelea na mradi na wanaendelea na vibanda vyao, kwa sababu huwezi kuwa na mradi wa pamoja lakini nyumbani kwako huna mradi, na mradi huo wa kwako utakuwa kwa faida yako wewe mwenyewe na familia yako, kwa sababu utapata mayai, utauza kuku na maisha yatabadilika. Huu mradi kwanza, mapokeo ni makubwa sana, kwa sababu mradi waliobuni au ECLAT uliobuni ni mradi ambao una faida kwa wanawake. Unajua basi kuku ni faida kubwa, mradi wa kuku ni faida kubwa kwa sababu una manufaa kama matatu. Utauza mayai, utauza nyama, lakini utajipatia faida yako ya matumizi yako binafsi na familia yako. Kwa mradi wa kuku, ECLAT tayari imeshatoa kwa vikundi kama 10 na kila mradi umetolewa vifaranga 300. Kwa mfano Komolo tayari sasa wao wana vifaranga 1,000. Walipewa vifaranga 300 na sasa hivi wameendelea kuzalisha na mradi bado unaendelea. Kwa hiyo ukiangalia labda Komolo wana vifaranga 1,000, ukiangalia Loangu Msukuro wana 600, Lobosoit, Emboret pamoja na Rakau. Kwa hiyo miradi ya kuku ipo zaidi ya 10. Kwanza kuna mabadiliko makubwa na inabidi watu waelewe sasa. Sisi Wamasai, jamii ya Kimasai wameshabadilika. Huwezi kushangaa nikikwambia sasa hivi Wamasai wanakula kuku, kwa sababu kwanza nyama ya kuku inashauriwa na wataalam ndio nyama nzuri kabisa kwa matumizi ya binadamu. Lakini ukiangalia matumizi mengine mbali na kula, kwa sababu wanakula sasa hivi, nadhani hao kina mama wa kikundi wote, wote wanakula nyama ya kuku, labda wachache tu, lakini wengi wao, hata wakina baba kule majumbani, wengi wao wanakula nyama ya kuku. Lakini pia faida walioiona kwa ajili ya kuku ni kubwa na ni faida ambayo inakuja kwa haraka sana. Kwa hiyo naweza kukuambia kwa kweli, kwa jamii ya Wamasai sasa hivi wanaona huu mradi wa kuku ni mradi wa faida na ni mradi mkombozi kwao.
Kwa majina naitwa Neema Lendeipa kutoka Terati, kikundi cha IWAS. Tunafuga kuku na ufugaji wa kuku tunaoendelea nao, tunaendelea vizuri, wanakuwa vizuri. Sasa hivi tuna wiki 2 na wako vizuri wote. Na huu mradi tumenufaika na bado tunaendelea kunufaika kwa mambo ambayo tumeelezwa ya kwamba hao kuku unawafuga kwako na utawauza mayai, na wanawake wa Kimasai bado kuna wengine ambao wako daraja la chini. Na sisi sasa tumeona kwamba tukipata haya yote, nyama ya kuku na kuku wa nyama, mayai, naona tutaenda mbele. Sisi tunatarajia tuende mbele na ufugaji wa kuku, kwa tutatoka daraja la chini tutaenda daraja lingine. Matokeo mazuri kwa sababu tunauza mayai kwa masoko mbalimbali na tunauza kuku kwa masoko mbalimbali. Tunaelezea kuwa sisi kama wanawake wa jamii ya Kimaasai tumeshatoka kwa daraja la chini ambalo tulikuwa hatujui ufugaji wa kuku, na sasa tumeshaelewa ufugaji wa kuku na manufaa yake ni nini na faida yake ni nini.
Tunashukuru ECLAT.